Ninaomba mimi na wewe tuende moja kwa moja katika neno lake Mwenyezi Mungu. Nataka nihubiri ama Roho Mungu aniongoze na anisaidie katika mahubiri haya nikaweze kunena kuhusu nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wa Mungu wasipokaa kukumbushwa ya kwamba kuna nyakati za mwisho, wasipokaa kukumbushwa ya kwamba kuna nyakati za hatari, twaweza poteza lengo la wokovu wetu, twaweza poteza makusudi ya kumngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nihubiri kuhusu siku za mwisho, kwa sababu mambo haya yaliweza kutabiriwa na watumishi wengi wa Mwenyezi Mungu waliopokea neema ama wale walipata neema hiyo wakafunuliwa kuhusu nyakati za mwisho. Kwa hivyo naenda moja kwa moja na nitasoma kwa msaada wake Roho wa Bwana. Kitabu hicho ni Second Timothy. Nitasoma kitabu cha Second Timothy mlango wa 3. Nitaanzia pale. Roho wa Bwana hatusaidie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukumbusho katika nyakati tuliye ndani ya kwamba kutakuweko na nyakati za mwisho. Naomba Roho wa Bwana hatusaidie. Kwa hivyo tutasoma kitabu hicho cha Second Timothy mlango wa 3. Tutaanzia pale tufike kwanza mpaka mstari wa 9, naye Roho wa Bwana atuongoze.
Praise God. Praise God again. Look at the book of 2 Timothy chapter 3, verse 1 to 9. It says, 1. But understand this, that in the last days there will come times of difficulty. For people will be lovers of self, lovers of money, proud, arrogant, abusive, disobedient to their parents, ungrateful, unholy. 3. Heartless, unpeaceable, peaceable, slanderers, without self-control, brutal, not loving God, treacherous, reckless, swollen with conceit, lovers of pleasure rather than lovers of God. 5. Having the appearance of godliness, but denying its power. Avoid such people. 6. For among them are those who creep into households and capture weak women, burdened with sins and led astray but by various passions. 7. Always learning and never able to arrive at a knowledge of the truth. 8. Just as Jannes and Jambres opposed Moses, so these men also opposed true men, men corrupted in mind and disqualified regarding the faith. 9. But they will not get very far, for their folly will plain to all, as was that of those two men. That's the word of God.
Amen. Amen. Na Bwana abariki neno lake. Kwa hivyo nitarudia kwa lugha ya Kiswahili inayoeleweka na wengi. Amen. Neno la Bwana linasema kumbuka kwamba katika siku za mwisho kutakuwa na nyakati za taabu. Watu watakuwa na ubinafsi, wenye tamaa ya fedha, wenye majivuno, wenye kujiona, wenye kujiona, wenye kumtukana Mungu, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, waovu. Watatokea watu wasio na upendo mioyoni, wasio na huruma, wachochezi, walafi, wakali, watachukia chochote kilicho chema, watakuwa wahini, wakaidi, waliojaa kiburi, watapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Kwa nje wataonekana kama watu wenye kumcha Mungu, lakini wataikana nguvu yake. Jiepusheni kabisa na watu wa namna hiyo. Baadhi yao huenda katika nyumba za watu na wateka wanawake wadhaifu waliolemewa mizigo ya dhambi na ambao wanaongozwa na tamaa za akili za kila aina. Wanawake ambao wanajaribu daima kujifunza lakini hawawezi kufikia uzuri huo ukweli. Watu hao huupiga ukweli kama vile Yane na Yambre walipompiga Musa. Hao ni watu wa akili potofu na imani ya uongo, lakini hawataweza kuendelea zaidi, kwa maana upumbavu wao utaonekana wazi wazi kwa wote. Ndiyo ilivyo Kwa hakina ilivyokuwa kwa kina Yane na Mambre. Na Bwana abariki neno lake. Bwana abariki neno lake. Nimesema Roho Mungu atusaidie kuhusu nyakati hizi za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu wakikaa pasipo kukumbushwa, pasipo kuhubiriwa, pasipo kukumbushwa malengo ya wokovu wao, ama jinsi Mungu huyu wanayemwokokea anavyopenda. Bwana Yesu asifiwe. Twaweza ishi ama tunaweza endelea na tukaenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Neno limesema kumbuka, yaani ni jambo umeishi kuhubiriwa, ni jambo umeishi kulisikia tangu ukiwa Sunday school, tangu ukiwa kijana mpaka sasa wengine ni wazee, tangu ulipozaliwa na ukakuwa na ukawa na akili, ni jambo umekuwa ukihubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kumbuka, katika siku za mwisho kutakuwa na nyakati za taabu, watu watakuwa na ubinafsi. Amen. Biblia inasema watu watakuwa na ubinafsi. Yaani kumetabiriwa ama kulitabiriwa nyakati hizi tunazozitazamia ama nyakati hizi tunazoziishi, kutakuwa nyakati za hatari, kwa sababu watu hawatapatana jinsi walivyopatana, watu hawatapendana jinsi walivyopendana, watu hawatatembea jinsi walivyotembea, kwa sababu watu watabadilishwa na imani yao ndogo na tamaa zao za mwili, wawe watu wenye ubinafsi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ubinafsi ni maana kwamba mmoja atajijali mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakutakuwa tena na malengo ama na makusudi ya mmoja kumjalia mwenzake katika wokovu ama katika ufalme huu wa mbingu. Nataka niambie kanisa ya kwamba yakumbuke mambo haya. Nyakati ziliisha tabiriwa. Mtumishi wa Bwana Timotheo akasema kunazo nyakati zinazokuja za hatari mno, kwa sababu watu wa Mwenyezi Mungu wale walitembea pamoja watabadilika, na kila mmoja atakuwa binafsi ama atakuwa mbinafsi, hapendi mwenzie, hapendi kutembea na mwenzie, hapendi kutumia mali yake na mwenzie, hapendi kumpenda mwenzie jinsi alivyompenda. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo litaonekana kuwa unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wenye tamaa ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wenye tamaa ya fedha, wenye majivuno, wenye kujiona, wenye kumtukana Mwenyezi Mungu. Hayo mambo tumeyaona. Bwana Yesu asifiwe. Watu wenye tamaa. Amen. Watu wenye ubinafsi, watu wenye kumtukana Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo ndiyo mambo nataka nikukumbushe, kwa sababu neno linasema katika zizi hili uliye siku hii ya leo wamo wale sio wa kundi letu. Bwana Yesu asifiwe. Wale huenda leo wametumwa na shetani kuangalia imani yako waiangushe. Bwana Yesu asifiwe. Waiwinde wokovu wako wauangushe, wavuje ndoa yako, wavuje maisha yako, wavuje jinsi unavyopendana na mwenzio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu watakuwa wenye ubinafsi, watu watakuwa wenye tamaa ya fedha, watu watakuwa wenye majivuno, watu watakuwa wenye kujiona na kumtukana Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeyasikia mambo haya. Haya Roho wa Bwana ameisha yasema mahali hapa. Tumeona ubinafsi, tumeona kumtukana Mungu. Wakati mmoja anasimama anaambia mwingine, tafadhali sisi tulikutangulia, tafadhali sisi tuliokoka mbele yako, tafadhali sisi twamjua Mungu, tafadhali sisi tuulize jinsi wokovu unavyoendeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mtu huyo hapendi kuinua huyo katika ile imani, anapenda kudidimisha kile Roho wa Bwana ameweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wako mahali hapa wenye kujipenda. Mtu huyu anataka katika uimbaji aonekane ni yeye, hataki mwingine aingilie kati. Bwana Yesu asifiwe. Hata umrekebishe ya kwamba enenda kwa njia hii, hataki. Bwana Yesu asifiwe. Katika unabii tenda hivi, hataki. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Katika kutimiza sheria za kanisa, kwa sababu kunazo sheria za kanisa na kunazo sheria za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanajipenda wao wenyewe, watu wanakumtukana Mwenyezi Mungu, na kumtukana Mungu ni jambo hile tunaenda kinyume ya jinsi tunavyotambua. Bwana Yesu asifiwe. Wajua vyema Mwenyezi Mungu alipendi jambo hili, na wewe unafanya hilo jambo Mwenyezi Mungu alipendi. Wewe ni sawa na ule anamtukana nani? Mwenyezi Mungu. Watu wasio na shukrani, watu wasiopenda wenzao, wanaochukiana, yani wasioona kitu chochote chema. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuseme, yani kila aina, watu wasioona kitu chochote chema. Hata uvae namna gani, watakwambia leo hauko smart. Hata ujaribu kujipondoa namna gani, watakwambia huko smart. Hata ujaribu kumtukuza Bwana, watakwambia leo hauko smart. Hata ujaribu kufanya nini, unachokifanya hakiko smart, yani hakiko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanataka wao wafanye wao wenyewe, kwa sababu ya ule ubinafsi. Watu wameshinda kuingia makanisani kwa sababu ya tamaa ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona watu wanakosa kuingia kanisani kwa sababu ya tamaa ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anajua vyema ni siku ya kanisa na anaenda kibarua, anaenda mambo mengine, anaenda kufanya shughuli zake. Wacha niwaambie, mimi niwaambie jambo hili, nitawaambia mpaka Yesu harudi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wenye kupenda fedha. Wanaopenda fedha ni watu gani? Wale wanakosa ibada, wanaenda kwa mambo ya kutafuta fedha. Neno linasema ya kwamba nimepea mwanadamu siku 7 afanye, siku 6 afanye kazi yake, lakini siku moja ya saba anipe mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio imekuwa ngumu kwa watu kumuelewa Mungu, kwa sababu hata siku ya Mwenyezi Mungu, hata nafasi ya Mwenyezi Mungu wanajitwalia wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Imeenda mpaka imevunja sheria zake Mwenyezi Mungu. Akisema fanya kazi na kwa malimbuko yako unipe sehemu ya 10, hawawezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu asiyetimiza sheria ya siku ya saba ama siku ya Sabato, itakuwa ngumu kutimiza pia sheria ya kumtolea Mungu sehemu ya 10. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amehubiri ama amenena mambo mengi katika watu wake, ya kwamba mimi napenda hili, ya kwamba mimi sipendi ile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wa Mwenyezi Mungu mioyo yao inaendelea kusababishwa kila wakati. Mioyo yao inaendelea kuwa migumu, mioyo yao inaendelea kudhoofika katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie, wakati tunapoenenda kwa mpango wetu sisi wenyewe, neno limesema katika kitabu cha Danieli 12 ya kwamba siku za mwisho kutakuwa nyakati za taabu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma kitabu hicho cha Daniel 12, Bwana Yesu asifiwe, inaongea pia kuhusu siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana likisema ya kwamba kutakuwa kwa wengine aibu sana, kwa wengine kilio kikubwa, kwa wengine wataachwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya jinsi unavyoishia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Waliookoka watakuwa katika hali ya kusiaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma katika kitabu cha Mhubiri 12, Bwana Yesu asifiwe. Na naomba tuende hapo. Unaposoma katika kitabu cha Mhubiri 12, neno linaongea mambo makubwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Soma kama umefika. Naomba usikize.
Praise God. Amen. Praise the Amen. Amen. I the book of Ecclesiastes chapter 12, verse 1. It says, "Remember also the precept in the days of your youth, before the evil days come and the years grow near, for it will say, I have no pleasure in them. 2. Before the sun and the light, and the moon and the stars are darkened, and the clouds descend after the rain. 3. In the day of the keepers of the house tremble, and the strong men are rent with the grinders teeth.
Are their shoes, and those who look through the windows are dim. 4. And doors of the street are shut, while the sound of the grinding is low, and one rises up as the sound of a bird, and all the daughters of song are brought low. 5. They are afraid also of what is high, and terrors are in the way. The almond tree blossoms, the grasshopper drags its steps as though as desire fails. Because man is going to his eternal home, and monarchs go about the streets. 6. Before the silver cord is snapped, or golden bowl is broken, or pitcher is shattered at the fountain, or the wheel is broken at the street. 7. And the dust of the earth as it was, and the spirit returns to God who gave it. 8.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana katika kitabu cha Mhubiri 12 kuanzia mstari wa kwanza. Amen. Neno linasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla asijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia katika kitabu cha Timotheo ya kwamba ni nyakati zilizotabiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu watakuwa wakaidi, watu watakuwa wenye kupenda mali, watu watamtukana Mungu wao, watu wanaenenda kwa ubinafsi wao. Bwana Yesu asifiwe. Nayo kitabu cha Mhubiri 12 neno linasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hasijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tumesoma pia katika kitabu cha Danieli 12 tukasikia siku hizo kutakuwa wenye kusiaga meno, watu watakuwa na kilio kikubwa, wengine watakuwa katika aibu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kutotimiza, kwa sababu ya kutotii, kwa sababu ya kutotenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na ndiye mhubiri akawaambia, jaribuni sana mkumbuke kila mmoja muumba wake katika ujana wake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Mungu wako, jaribu sana, tia juhudi, tia bidii, umkumbuke Mungu katika ujana wako. Utamkumbuka Mungu katika namna gani? Kumwabudu, kumuinua, kumtukuza, kumshukuru, kutenda mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukikumbuka ya kwamba kutakuwa katika siku kama hizi tunazoziishi, lakini hatutakuwa na nguvu katika hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati utafika hautaweza kuruka mahali hapa. Wewe ulukiangi Mwenyezi Mungu. Kuna wakati utafika hautaweza kufuatanisha maneno vile unaweza siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utakuwa mzee, na wakifika miaka ya 70 wanaanzaga kuongea wakikata maneno. Hawezi ongea mfululizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mhubiri akatuambia ama akatuhimiza tumkumbuke Bwana. Kumbuke Bwana havijatiwa giza kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua. Mstari wa 3. Amen. Watakapotetema hapo wenye nguvu watakapojiinamisha na wasangao kukoma, kwa kuwa ni haba, na hao wachunguli hao madirishani kutiwa giza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie kuna nyakati siko pale mbele haujaziona. Bwana Yesu asifiwe. Ama haujazijua. Na ndiyo mhubiri akasema tumkumbuke huyu Mungu. Na ndiyo neno likatuambia siku za mwisho si karibu. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri utaishi na nguvu ulizo nazo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ama na mali uliye nayo hivyo. Aidha itabadilika, itaongezeka ama itapungua. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri nguvu ulizo nazo utaishi nazo hivyo ulivyo. Huenda zitapungua Ama zitaongezwa. Najua Musa aliongezwa nguvu akiwa mzee akafanywa kijana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo twajua mambo yote kwa Mwenyezi Mungu yanawezekana. Lakini katika wale hawamwamini Mwenyezi Mungu, neno linasema kuna nyakati za hatari. Wacha kuturingia wakati una pesa. Pesa zinakujanga, pesa zinaisha. Wacha kumsumbua Mungu wakati amekupatia kazi. Kazi unaajiriwa na kazi unafutwa. Wacha kuringia Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mke mzuri amekupea ama mume mzuri amekupea. Ndoa zinaanza na ndoa zinaisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo nataka nikuambie, hata ingawa umewekwa katika kiwango kile, wewe sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usimsaliti mwenzio, usimuudhi mwenzio, tenda katika haki. Na zaidi ya yote, maisha yetu tumuishie Bwana katika furaha, katika kumpenda, katika kumtukuza, katika kumpendeza, lakini sio kwa kujionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Neno linasema utakapotetema, hapo wenye nguvu watakapojiinamisha. Bwana Yesu asifiwe. Huenda hujui kuna saa, huenda hujui kuna wakati ya kwamba utatetema. Hautakuwa na malaria, hautakuwa mgonjwa, utakuwa mzima. Lakini neno linasema utakapotetema, hapo wenye nguvu watakapojiinamisha na wasagao kukoma, kwa kuwa ni haba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati utabadilishwa. Wacha niambie watu wa Mwenyezi Mungu, kuna wakati wa kubadilishwa maisha ya mwanadamu. Kama vile Daudi amesema ni maisha ya miaka 70, miaka ya nguvu, miaka ya amani, miaka ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miaka ama maisha ya mwanadamu ya kujitengeneza, ya kujiwezesha, ya kuishi na nguvu yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kujiamulia. Nataka nikwambie ni miaka 70. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanapofika 70 hawawezi kuchapa kazi tena, kwa sababu viungo vinauma, uzee umeisha bisha hodi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja akifika 70, na ndio unaona wao wana retire in 60s. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu huyu sio ule tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyakati hizo, miaka 70 inapokupata ukiwa kweli katika imani, hao ni wale waliye katika imani. Mtu huyo utaishi, hautakufa. Wengi wanaamini ni kama Daudi alisema watakufa. Alisema miaka ya mwanadamu ya faida kwake, ile inaweza mfaidi, ile inaweza kufanya ajenge ufalme wake wa mbinguni ni miaka 70. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika hiyo miaka waweza mrukia Bwana, waweza piga magoti, waweza kimbia mbio, waweza tumika, waweza kuenda. Lakini wacha nikuambie, Petero naye akaambia watu, yatafika masiku yale utashikwa mkono na upelekwe mahali hutaki. Bwana Yesu asifiwe. Na ni siku hizo. Bwana Yesu asifiwe. Past 70. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wanaondoka, wanarudi mashambani. Wale vijana wako mashambani wanakuja kwa nafasi zao. So nataka niambie mtu, ni wakati wa kumuishia Bwana, ni wakati wa kumtafuta Bwana katika ujana tunaoishi, kwa sababu umepimiwa wakati, haujapewa wakati wote. Jua ya kwamba muda wako wa kukaa Nairobi umepimwa. Bwana Yesu asifiwe. Muda wako wa kufanya kazi, hiyo kazi unafanya umepimwa. Bwana Yesu asifiwe. Utaondolewa na mwingine ataingia hapo. Bwana Yesu asifiwe. So ni wakati watu wamrudie Bwana, ni wakati watu watengeneze maisha yao na Mwenyezi Mungu kabla wakati huo umenenwa wa kutetemeka ama wa kufanya nini, wa kutetema haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Usipomuishia Kristo wakati una nguvu, wakati wa kutetema kwako ndio utamjua kuna Mungu.
Kwa sababu utajua ya kwamba kuna wakati nilikuwa na nguvu, nataka zimeniondoka, sasa nataka zirudishwe, na haitaweza kuwezekana. Wakati ni sasa. Tengeneza maisha, tengeneza wokovu wako, tengeneza makao yako na Mwenyezi Mungu, kwa sababu saa yaja wengi watakoma kwa kutenda yale wanatenda. Bwana Yesu asifiwe. Wengi watashikwa mkono, watapelekwa mahali hawataki. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii nikipenda mama yangu akuje, kwa sababu sina baba. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii nikipenda akuje Nairobi, naweza muamuru na akakuja, lakini ndani ya roho yake hapendi maisha ya Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo miaka inapofika ndio unasikianga mama yako anakuambia haiwezekani, ninayo majukumu na huku. Majukumu yake yalifutwa huku yakapelekwa kule. Sasa unaweza mwalika, unaweza kumuita akakwambia mwanangu, nasikia ikiwa ngumu, nasikia haiwezekani. Lakini wewe saa hii ukiambiwa enda ushango utalia machozi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Wakati umebadilishwa. Kuna wakati alikaa mjini, sasa ameondolewa, amepelekwa ushango, wewe umeletwa kwa nafasi yake. Kumbuka ya kwamba hata kwako mambo haya yapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapookoka, tusipokumbuka, kuna siku za giza. Amen. Siku hizo zikifika, hatutakuwa na uwezo tena. Kila tutatoa hakitaweza kumfikia Bwana, hakitaweza kumgusa Bwana, hakitaweza kumfurahisha Bwana, hakitaweza kutuunganisha na Bwana, kwa sababu tutakuwa tumeweza kuwekwa dhaifu tayari. Bwana Yesu asifiwe. So watu wajue kuna nyakati za hatari. Wengi watachechemea, watachechemea. Usifikiri wale wazee unaona wanachechemea Nairobi anatembeanga na mkwaju, na si ya kwamba ameumia, ni kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali na huko ndani amesikia ya kwamba kumechechemea. Bwana Yesu asifiwe. By fire, by force. Na huko ndani kumefanya nini? Kumechechemea. So utapatana na mama, utapatana na mzee akitembelea nini? Mkongojo. Bwana Yesu asifiwe. Maisha hakupenda. Sasa mimi ninahubiria wale hawajui kumtafuta Bwana wakati wa ujana wao. Tukisema tumrukie Bwana wakati wana nguvu, hawawezi kumrukia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema tuiname tupige magoti, hawawezi. Wacha nikuimbie, kuna wakati hiyo grease ya miguu inaishanga. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamuka unasikia miguu inafanya ko, huwezi piga goti, na si kwa kukataa, na si kwa kiburi, ni maisha imekufikisha pale. So ni wakati tuelewe Bwana anataka nini na anapenda nini kwetu. Kwa ujana wetu tumuishie, kwa ujana wetu tumtumikie, kwa ujana wetu tumuone ya kwamba akiwa Mungu mwema. Mstari wa 4, neno linasema na milango kufungwa katika njia kuu. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa na nyakati za milango kufungwa katika njia kuu. Njia kuu ni kama vile unaishi Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Umependa kukaa Nairobi sana, umeng'ang'ana usiku na mchana mpaka umejenga kwako, umejenga plot ile unaishi, unafurahia maisha haya sana. Nataka nikuambie neno linasema na milango kufungwa katika njia kuu. Hiyo njia yako, maisha yako makuu haya yatafungika. Utaacha hiyo plot, itakaa mtu wa mjui. Wewe ni Mkamba, ingie Masai. Wewe ni Masai, ingie Mumeru. Wewe ni Mmeru, ingie Muluya. Wewe ni Muluya, ingie Mjaluo. Usipotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu milango imefungwa. Sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo na mtu kustuka kwa sauti ya ndege. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sauti ya kinu, si unajua kinu? Kale ka kinu tunatuangianga sauti, itakuwa na mstuko kwako. Imagine mtu anapiga mboga, unastuka. Sauti ya ndege kidogo, unastuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hautakuwa na nguvu kama vile ulivyo leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na bindi za nao bindi za kuimba watafukuzwa. Amen. Wacha nimalizie mstari huo wa 5.
Naam, wataogopa kilichoinuka na vitisho vitakuwapo jioni njiani. Wataogopa vilivyoinuka, yaani tumilima tubams tudogo barabarani, kilichoinuka. Itafika wakati uongope hata kuvuka bumps, si kupanda mlima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka watu wajue ni wakati wa kumuishia Bwana. Wakati una nguvu, muishie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Itafika wakati bumps kwa barabara, kamtaro kadogo kwa barabara, unasumbukia mbali kwa sababu huwezi kukavuka. Bwana Yesu asifiwe. Zile nguvu zitakuwa zimeondolewa, na utakuwa mwili wako umefanya nini? Umechechemea. Bwana Yesu asifiwe. Siku zimetiwa giza. Bwana Yesu asifiwe. Ndege wakilia kidogo unastuka, unakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yatabadilishwa. Wacha nikuambie, hautakaa jinsi ulivyo milele. Maisha tuliye nayo ni ya kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu akijua hivyo, muishie Bwana. Ukijua maisha umebeba ni ya kuharibika, muishie Bwana wakati ukiwa ungali na nguvu. Wacha kuharibu nguvu zako, wacha kuharibu ujana wako wakati unastahili kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Amen. Neno linasema kumcha Bwana, yaani kuokoka, kumuishia Bwana ni chanzo cha hekima. Vile tulivyo mahali hapa, tumekuja kumcha Bwana, na hapa tutapokea hekima na maarifa zaidi ya kwamba kuna siku za hatari zile wengi hawajuangi. Mtu akiwa mbondia anafikiri atazeeka akiwa bondia. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu huwa zinabadilika. Hata hiyo ulimi yako ya masengenyo utazeeka, huo huwezi kufuatanisha maneno. Bwana Yesu asifiwe. Unajaribu kukumbuka kile ulikuwa unasema, unasahau. Unauliza watu, nilikuwa nasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nakula nini? Bwana Yesu asifiwe. Na saa hiyo ugali iko kwa sahani. Just imagine. Umewekewa ugali, macho yako mawili yanaona. Unauliza watu, nilikuwa nafanya nini? Siku zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unauliza watu, leo ni siku gani? Bwana Yesu asifiwe. Na unajua vizuri ni siku ya Jumapili, lakini sasa hautakuwa unajua siku za taabu zinakuja. Watu wanastahili kumjua Bwana na kumuishia Bwana katika njia zote. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa kuja kwa ibada, we wacha mambo mingi. Kuna wakati utakuwa mbali na madhabahu haya, hautapata nafasi ya kukuja katika madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na nafasi ya kukuja kanisani, wewe kuja, wacha fitina, wacha vikwazo, wacha mambo mingi, hati kukawa, hati kukaenda. Mambo haya yapo na hayana budi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaambia watu wake, mambo haya yapo na hayana budi kutokea. Kwa hivyo usizuilike kwa jambo lolote, kumuishia Bwana, kuenda kanisani, kumwabudu Bwana, kumtolea Bwana, kumtumikia Bwana, kutenda haki ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuwa kijana ukadanganywa na nabii mzee. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema nabii mzee aliambia nabii kijana namna gani? Rudia tu hapo kwa hiyo njia. Naye Bwana alikuwa amemwambia usipitie kwa hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Nabii kijana akajitetea. Nabii mzee akamwambia ya kwamba sisi ni watu wa kitambo sana. Kama vile unaona umri wetu, tunajua wokovu, tunajua Mungu, tunanena na Bwana, ameniambia nikuambie. Bwana Yesu asifiwe. Nabii kijana akazawishiwa. Kwa hivyo neno hilo mpaka siku hizi tuko lipo. Unapata wale wameokoka, wale manabii wazee, Bwana Yesu asifiwe, hawana furaha na wale vijana wanapotenda kwa bidii kwa ujana wao, wazee wanakuja kinyume nyume. Bwana Yesu asifiwe. Wanawaambia hapana, usirukange sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiruka hivyo nguo zako zinaonyesha uchi. Daudi aliruka zikaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kumrukia Bwana, ruka. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kudanganywa na nabii Kijana mzee. Wewe na ujana wako muishie Bwana. Wacha kuambiwa tufanyangi hivi, wacha kuambiwa fanya hivi, tuache jinsi Roho wa Mungu anakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Unapodanganywa, jua sio wewe wa kwanza. Kulikuweko na nabii mzee na nabii kijana. Bwana Yesu asifiwe. Nabii kijana aliposikiza ushawishi wa nabii mzee, alilaruliwa na akakufia kwa barabara. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo naona na hata sasa imani ya wengi inaharibika. Imani ya wengi inapotelea kwa barabara. Wanaokoka leo, Roho wa Mungu anawatumia, wanakuwa waimbaji wazuri, anawatumia, wanakuwa manabii wazuri, anawatumia, wanakuwa wahubiri wazuri, lakini katika safari, Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ya manabii wazee, Bwana Yesu asifiwe, wanalaluliwa kwa barabara. Kwa hivyo Roho wa Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pitakuwapo njiani na milozi pitakuwapo njiani na mlozi utachanua maua, na vazi atakuwa ni mzigo mzito, vazi litakuwa ni mzigo mzito, na pilipili hoho itapasuka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio nilikuwa nataka nifikie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo vazi unavaa, kuna wakati itafika iwe mzito kwako. Bwana Yesu asifiwe. Pilipili hoho itafanya nini? Itapasuka. Hiyo inakukimbiza maraoni huku na kule. Kaa ukijua kuna wakati inapasuka, inakuwa useless. Hakuna kazi inaweza fanya. Kwa hivyo ni wakati wa kumuishia nani? Mwenyezi Mungu. Tuache kudanganyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Turudi katika kile kitabu cha Timothy. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Second Timothy mahali tulikuwa mlango huo wa 3. Amen. Turudi pale katika kitabu hicho cha Second Timothy mlango huo wa 3, tusome pale kuanzia 12. Kuna mambo nataka uyasikie mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho wa Mungu atusaidie. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema kitabu hicho cha Second Timothy. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa 3 mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usikize mambo haya. Amen. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 12 katika kitabu cha Second Timothy mlango wa 3, neno linasema naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue ya kwamba katika safari ya imani tuliye ndani, katika maisha ya utauwa huu wa Mwenyezi Mungu, tumeteuliwa na Mwenyezi Mungu. Wakati tuliokoka, wakati tulikiri Yesu ni Bwana, tulifanywa wana wake. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio unasikia mstari wa 12 unasema ya kwamba na wale wanaopenda kuishi ama kumuishia huyu Kristo katika utauwa wake, ni waimbaji, ni wahubiri, wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Katika ule utauwa, Bwana Yesu asifiwe, mkae mkijua ni lazima mtaudhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha wakati na wewe unaudhiwa, unakimbia kimbia huko na huku, utakimbia huko na kule. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasikianga wakisema mti uliye na matunda mazuri ni lazima utaumishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukisikia imani yako imeudhishwa kwa sababu ya kipawa kizuri, kwa sababu ya huduma mzuri, kwa sababu ya kazi nzuri, wewe jitie nguvu, ng'ang'ania zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Usiudhishwe na useme nimeacha, sitarudia, sitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema wakati Petero alikuja usiku mzima bila kupata nini? Samaki. Yesu alipokuja alimwambia rudi tena, hapo umekuja Bila samaki, rudi hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Rudi tu mahali pale na uende uweke na nguvu neti zako, usizike ndani zaidi. Yesu akamwambia Petero, rudi hapo na uweke your nets deeper more than vile umekesha ukifanya nini, ukiweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka niambie kanisa, wakati umeudhishwa, wakati umepigwa, wakati umeteswa, weka neti zako zaidi, weka imani yako zaidi. Ujue kunaye Mungu mbinguni anayekupenda, asiyekuudhi, asiyekutenga, asiyependa mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Unapoudhishwa, ng'ang'ana zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Petero aliudhishwa na usiku mzima ya kwamba hakupata hata samaki kamoja, aliambiwa yani zizike zaidi, ziweke hizo nyavu chini zaidi, na wewe weka imani zaidi. Wakati unapoudhishwa, wakati wanakuuliza umeokokea Mungu gani, vitambaa unavyofunga, unaulizwa ukaidi katika wokovu wako, tii na utende zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni lazima tufanywe nini? Tuudhishwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa uko tayari kumuona Bwana, jua katika wokovu huu utaudhishwa. Kwa barabara utateswa, kwa barabara utapigwa, kwa barabara utazuilika, kwa barabara hawatakupenda. Sio wote watakupokea, sio wote watakusikiza, sio wote watakujali, lakini wewe weka neti zako zaidi. Amen. Mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyefundishwa na kuhakikisha kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kutoka katika imani, tuache kutoka katika njia za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Sisi tunajua jinsi tulivyofundishwa na tunakuhakikisha kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. Ukiokoka ulijifunzia kwa nani? Ni kwa mtu huyo wa mshenee ama ni kwa mchungaji wako? Bwana Yesu asifiwe. Wokovu uliipata wapi? Kwa kona ya mshenee, kwa ukaidi, kwa ukatili? Hapo ndio ulipokea Roho wa Mungu, hapo ndio ulipokea wokovu, hapo ndio ulijazwa na Roho wa Mungu. Kwa nini basi unaudhishwa? Bwana Yesu asifiwe. Wewe shika imani, ukijua imani yako uliipokea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na ulijifunza kwa akina nani? Maanake hao ndio wanaweza kukufundisha, wanaweza kukuguide jinsi unastahili kufanya nini, kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Amen. Biblia inaniruhusu. Amen. Kila andiko lenye pumzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila neno mahali hapa ni pumzi ya Bwana, lafaa kwa mafundisho. Amen. Na kwa kuonya watu makosa yao. Bwana Yesu asifiwe. Tukikuona ukiwa msaliti sana, tukuonye, wacha usaliti, wacha kuua imani na vipawa vidogo nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema wazi, tuwaonye hao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadhibisha katika haki. Amen. Kuwaadhibisha katika haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tumekukosoa, wakati neno limekukosoa, wacha kununa, wacha kusema ni maneno ya watu, wacha kusema sijui wamenizungumzia, sijui waliambiwa, sijui walisema. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana anasema ni lazima tukuonye. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wote nimalizie kwa kitabu cha Yohana 16. Kitabu cha Yohana 16, mlango huo wa 16. Kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu. Amen. Bwana asifiwe. Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 16.
Tusome mstari wa kwanza hadi wa 6.
Praise God. Praise God again.
Amen.
Praise the book of John 16, verse 1 to 6. It says, 1. I have said all these things to you, to keep you from falling away. 2. They will put you out of the synagogue. 3. The hour is coming when whoever kills will think he is offering service to God. 3. They will put you into prison and not know the Father or me. 4. But I have said these things to you, that when the hour comes, you will remember that I told them to you. But I did not say these things to you from beginning, because I was with you. 5. But now I am going to him who sent me, and none of you ask me, "Where are you going?" 6. But because I have said these things to you, sorrow has filled your heart. Praise the Lord.
Amen. Neno la Bwana linasema, maneno hayo nimewaambia, msije mkachukizwa. Amen. Kwa sababu kuna wengi wanapokosolewa, wanapobadilishwa, wanachukizwa. Bwana Yesu asifiwe. Maneno hayo nimewaambia, msije mkachukizwa. Amen. Watawatenga na masinagogi, naam, saa yaja atakapodhania kila mtu hawauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Amen. Saa ya kuja kila mtu anayewazima, anayewaua katika imani, atafikiri anamtukuza nani? Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Kumbuka watu wale hawako katika imani moja na wewe. Lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja muyakumbuke ya kuwa mimi niliwaambia. Kazi ya Roho siku nimewaambia. Kazi ya Roho sikuwaambia hayo tangu mwanzo kwa sababu nilikuwapo pamoja nanyi. Mstari wa 5. Lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenyu aniulizaye unakwenda wapi. Mstari wa 6. Ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenyu. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu abariki neno lake. Kwa hivyo kila mmoja ni kuangalia, kuzingatia mafundisho yake Mwenyezi Mungu katika imani na katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumesikia mambo haya yatakuwepo, mambo haya yatakuja, kwa sababu wako pamoja nasi. Wale wao wenyewe wanatenda maovu wakifikiri wanamtolea Mwenyezi Mungu nini? Ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja wakati anaona yeye ni star ama amefikia ya kwamba usiruke kanisani, ruka kwa kiasi, si anamkosea Bwana. Ya kwamba usimtumikie Bwana, enenda kwa njia hii, si anamkosea Bwana. Yeye atafikiri kwa usujaa wake ama kwa ushupavu wake anaandaa ibada yenye heshima. Lakini kuna kitu moja nataka ujue, Mwenyezi Mungu anapenda mambo hayo werevu wanaoyaona kuwa mafumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo wengine wanaona kuwa mafumbavu, Mwenyezi Mungu anayapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Yale anamtukuza Bwana. Haya unaonekana ni kama wewe ni mjinga, wakati unamuishia Bwana, hayo ndiyo Mungu anapenda. Kwa hivyo neno, naomba utembee na neno hili ya kwamba ukumbuke nyakati za mwisho zipo, nyakati za taabu zipo. Mkumbuke Mungu katika ujana wako. Bwana Yesu asifiwe. Na tusitishwe na wale wanaotishana na imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusije tukachukizwa na jambo lolote. Malengo yetu tumuishie Bwana. Amen. Tusimame.